Aliyekuwa mkuu wa polisi nchini Uganda, Jenerali Kale Kayihura amefikishwa mahakamani na kufunguliwa mashtaka matatu yakiwemo ya kuhusika katika kukamatwa kwa wakimbizi na kurudishwa Rwanda. Amekanusha tuhuma hizo, ila ombi la kuachiliwa kwa dhamana halijafikiwa leo na kesi hiyo imeahirishwa hadi wiki ijayo. Kasim Kaira ana maelezo zaidi.
Ulinzi mkali mahakama ya kijeshi ndani na nje, muda mfupi kabla ya kesi kuanza. Mahakamani, jamii na marafiki wa Kayihura wamejaza kotini. Wafuasi zaidi ya 20 waliovalia t-shirt zenye picha za Jenerali Kale Kayihura wamekubaliwa kuhudhuria kikao cha leo. Bila shaka wengine wasio marafiki, ila wako hapa kuhakikisha kweli anafika mahakamani, nao wapo. Kidogo baada ya saa 5, Jaji Mkuu Luteni Jenerali Andrew Gutti afika mahakamani na nyuma yake RO 00513 Jenerali Kale Kayihura afuata.
Please be on one side, cameraman.
Hafanani miaka yake 63, na licha ya kuwa mwembamba kawaida, amepoteza kilo kadhaa katika saa 1728 alizomaliza rumande kabla ya kufikishwa mbele ya hakimu.
Uganda versus RO 00513, General Edward Kale Kayihura, count 1.
Alionekana kuwa mtulivu. Jaji Gutti alimsomea mashtaka atakayokabiliana nayo, pamoja na mengine, mashtaka ya kuhusika katika utekaji nyara wakimbizi kutoka Rwanda na kuwarejesha huko, baadhi yao wakiwa wamefungwa au hata kuadimika.
Failure to protect war materials contrary to section 122, subsection 1, subsection 2, clause D of Uganda's Foreign Territories Act.
Pia anatuhumiwa kutoa silaha au kutozilinda kwa kuzipa makundi yaliyounda ndani ya polisi bila uwajibikaji.
General Edward Kale Kayihura, have you heard and understood the statement and particulars of the offense?
Kayihura mwenyewe alipewa fursa ya kujibu kitakachokuwa chanzo cha kujitetea, ima kukiri au kukanusha tuhuma hizi, na kwa sauti akakanusha.
Do you agree or deny the charge?
Kayihura amepata mawakili zaidi ya 5 kutoka shirika maarufu la mawakili Kampala Associated Advocates, wakiongozwa hapa na Peter Kabatsi. Walijaribu kuombea mteja wao aachiliwe kwa dhamana, lakini upande wa uendesha mashtaka umekataa ukisema bado wanaendelea na uchunguzi. Ila Jaji Gutti ameomba upande wa utetezi wa Kayihura kuandika maombi rasmi na kuyafikishia mahakama tarehe 28, ila kesi yenyewe itarudi kusikilizwa mahakamani tarehe 4 Septemba.
For adjournation of the not so more.
Nje ya mahakama, wakili Peter Kabatsi anasema tuhuma zote dhidi ya mteja wake atazipinga mahakamani.
There are three charges. He has Was as a result of question and answers. And this had nothing to do with that has come out. Yeah.
Counsel, how is General Kayihura in spirit?
Oh, he's quite confident. He's strong. And he knows these are fabrications that will just fall away. Yeah.
But given the fact that he's a general, do you see the likelihood of him being released, especially that there were allegations that he was even trying to flee the country? Wouldn't that be used as a precedent in court?
Those allegations are false. Absolutely false.
So you still think he can get bail?
He should get bail.
Kauli ya matumaini kwa jamii na marafiki.
Nilisikia mzuri, yani tulikuwa tunafikiri pengine walikosa yeye, lakini yeye bado yuko mzima. Mungu alitusaidia, yuko mzima. Tena watu walikuwa wanasema mambo mbalimbali, lakini mambo walisema ilikuwa ongo tu. Tulikuwa tunafikiri waliua yeye ama walivunja yeye mguu, lakini yeye bado mzima. Sasa namna kesi inaendelea, tuwezi fanya kitu yoyote, tutangoja, yani tunaanza kufanya nini? Tunaanza kugoja kisheria.
Kilikuwa kikao kifupi kabisa, muda labda wa dakika 45 hivi, ambapo baada ya kufikishwa mahakamani amesomewa mashtaka matatu muhimu. Mashtaka haya yote Jenerali Kale Kayihura ameyakanusha na kusema kwamba sio ukweli. Kasim Kaira, Azam News, Kampala.